Nikianza na swali lako la kwanza kuhusiana na wachezaji wengi wa Simba kutokuitwa national team, wengi kubaki na timu, kufanya mazoezi na timu, nafikiri ni faida. Hakuna klabu ambayo huwa inafurahia wachezaji wake kuitwa national team. Labda ifurahie kwa interest zingine, lakini kama interest ni kwa ajili ya club, mara nyingi klabu zinafurahia wachezaji wao kuitwa timu za taifa kwa sababu ya masuala ya kupumzika, kuepuka majeraha na mambo mengine. Kwa upande wa Simba naweza nikachukulia kwa picha tofauti, kwa sababu unajua Simba ni moja kati ya timu ambazo zilipanga ratiba nzuri ya pre-season lakini haikufuatwa vile inavyohitajika. Kwanza wachezaji kufika kwa mafungu, pre-season kukatishwa muda, lakini kocha kuondoka katikati ya pre-season, makocha wengine kutokuwasili kwa wakati. Nafikiri kuna mambo mengi ambayo yalitokea, ratiba zikavurugika, kundi likawa limevurugika, kwa hiyo hawakuwa na pre-season nzuri. Kwa hiyo kitendo cha wao kubaki wengi kwenye timu yao kipindi hichi cha international break kwao ni faida kubwa sana kuendelea kutengeneza chemistry ya timu. Nafikiri kuna baadhi ya vitu vya kimbinu ambavyo wakati msimu unaanza kwenye zile mechi mbili za mwanzo, lakini zile mbili pia za ngao ya jamii kule Tanga, kuna mapungufu mengi tuliyaona, ikiwemo lile la utengenezaji na ufungaji wa mabao ambalo kidogo kwa kiasi fulani walitibu, lakini hili pia la kuruhusu mabao. Kwa hiyo nafikiri kuna baadhi ya vitu walikuwa wanavifanyia kazi. Tunajua pia makipa wao mmoja ni majeruhi, walisajili lakini wawili walichelewa kufika, kwa maana Hussein Abel pamoja na yule Morocco. Kwa hiyo kwao ni faida kubwa. Nikija kwenye jambo la pili kuhusiana na fomu ya Kibu Denis, umeniuliza kwamba je, anaweza kuwa silaha muhimu kwa Robertinho? Of course yes, tunajua style ya uchezaji ya Robertinho, style of play yake, timu inaposhambulia, timu inapozuia, tunajua ni transition based coach, kwa maana ya kocha ambaye anaamini zaidi kwenye mashambulizi ya moja kwa moja au direct football, lakini pia ni kocha ambaye timu yake isipokuwa na mpira inatumia pressure kubwa sana au inatumia shinikizo kubwa sana kutafuta mpira, kwa maana kwamba ina press kwa nguvu sana. Kwa hiyo Kibu Denis ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanafit kwenye style hiyo, kwa maana kwamba mara nyingi sana amekuwa akimtumia Kibu kwa sababu ya energy yake, pace yake, ana nishati kubwa sana ya kupambana kwa muda mwingi, lakini pia ana speed kubwa sana uwanjani, kitu ambacho kinarahisisha zile mbinu za mwalimu kwenye yale mashambulizi ya moja kwa moja, ile direct football, kwa maana ya ile kumshambuliza mpinzani kabla hajarudi kwenye au hajareorganize kwenye shape yake. Tunajua goli alilolifunga dhidi ya Yanga, lakini goli walilofunga au aina ya magoli waliofunga kwenye Champions League ikiwemo dhidi ya Wydad Athletic Club. Kwa hiyo naamini ni aina ya wachezaji ambao wanafit kwenye mifumo yake. Kwa hiyo sishangai kama ataendelea kuanza na au sishangai kama itaendelea kuwa silaha yake muhimu. Kwanza ilishakuwa silaha yake muhimu. Nakumbuka kuna kipindi paka kocha watu wakawa wanamtania kwamba hakuna mchezaji anamkubali kama Kibu. Of course ndo hivyo, kwa sababu ni style yake ya uchezaji. Kwa hiyo naona fomu yake itaenda au itaendelea kuwa rafiki kwa Robertinho kuendelea kumwamini na kuendelea kumwanzisha kwenye kikosi chake cha kwanza.